Hawa wametutisha kiutu uzima. Mimi mkubwa naelewa. Kuna chochote unataja unataka mimi nizungumze hapa ndio tafsiri ya kupishwa. Sasa mtu useme toka huko unakuja kibubububu. Maneno ya watu haya. Wewe. Hiyo hela yote ni
Sasa mjomba, hii ndo mahali yenyewe. Wakija wale tutawakabidhi.
Ya baba. Milioni ngapi?
Hii milioni 2.
Ndo mahali. Haya baba. Haya baba. Fanya hivi.
Heshima hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wengine watu wa macho.
Na hapo ndipo inapopatikana tafsiri ya neno kwamba mjomba ni mama.
Ngoja. Hii hapa. Wengine watu wa macho.
Yaani tazama kitu alichokifanya Nanga hapo. That's why always huwa na muappreciate sana huyu mwamba, kwa sababu unakuta anatengeneza content ambazo zina maana sana yani. Even though sometimes zinakuwaga ni comedy za hali ya juu, lakini mcheki kitu kama hicho kwanza.
Hapa wote kama mahali.
Sawa, usijali.
Ah,
Ah, wenyeji.
poleni bana, tumewacha kidogo, tulikuwa tunajadili kidogo.
Ni jambo jema, ni jambo jema. Unaambia kidogo mnatakiwa mpate nafasi ya kuzungumza.
Mm. Ah, okay. Sawa sawa.
Kweli kabisa. Mimi nashukuru kwanza kufahamiana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nasikia tu maneno yanazungumzwa hivi, nazungumzwa lile. Nashukuru nimewafahamu. Ila samahani kama nitawarudisha nyuma. Mlisema binti ana umri gani?
Ah, sasa hivi ana miaka
Ni 22.
ah, ana miaka 36.
36.
Mm.
Sawa. Na elimu yake?
Ah, sasa unajua kipindi hicho kidogo, kipindi cha yeye anasoma analelewa huko, aliishia darasa la saba kipindi hicho. La saba la kipindi hicho lilikuwa kidogo lina mata, sio kama sasa
Safi.
Alafu kipindi kile kufaulu kazi.
hivi.
Hiyo ndo nilikuwa nataka nijue hiyo.
Darasa la saba.
Si tunazungumza. Hilo ndo nilikuwa nataka nijue.
Mm.
Sasa binti ameishia la saba.
Mm.
Ana miaka 30 amevuka.
Sita.
Umenielewa eh? Ni mtu mzima, si ndio? Na ukiachana na utu uzima wake, ana mtoto, si ndio? Ana mtoto.
Hao walisema walikubaliana na mwenzake kila kitu wameweka sawa.
Alafu mtoto mwenyewe si mmoja tu.
Eh,
Mtoto mmoja na mzazi mwenzie hajafa, si ndio?
Wameshaachana.
Hajafa, lakini
yupo hao.
nisikilize, nazungumza na upande wa huko. Kwa kama hajafa, famili bado zitaendelea kukutana kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo ni bomu namba 1. Na si ndio yule alikuja anawea.